Pamoja na wachezaji wa Tanzania Prisons, ikiwa ni pamoja na Jumanne El Fadhili ni mkaza nahodha ama kaka kiongozi kwa upande wa Tanzania Prisons.
Wanaingia katika nafasi mbili tofauti. Polisi Tanzania nafasi ya 15, alama zake 5 katika msimamo wa NBC Premier League. Tanzania Prisons Samson Nicodemus ambaye anacheza mlinzi wa kushoto, lakini mlinda mlango Edward Mwakyusa, mchezo wake wa kwanza wa NBC Premier League.
Samson Nicodemus jaribu kuingiza ndani sasa, huku Mbangula anajaribu kuitenga vizuri. Mwamuzi anasema mkwaju wa penalty. Mkwaju wa penalty. Mwamuzi Abdallah Mwinyi mkuu anasema hiyo ni penalty ya mapema sana hii.
Mapema sana Tanzania Prisons, pressure imekuwa kubwa sana kikosi cha Polisi Tanzania. Moja kati ya shambulizi zuri ambalo lilitengeneza, imekuwa na wakati mzuri sana wakisogea zaidi katika lango la Polisi Tanzania.
Jeremiah Juma, mkwaju wa penalty. Jeremiah anaweka kambani. Bao la kwanza kwa Tanzania Prisons. Jeremiah Juma alimpoteza kabisa goalkeeper Christopher John Nyakanda na staili yao ile ile. Hao ndio Tanzania Prisons wanatangulia katika dimba la Sokoine kwa mkwaju wa penalty.
Utulivu mkubwa kabisa wa Jeremiah Juma Mgunda akifunga bao lake la tatu katika msimu huu wa NBC Premier League. Amekuwa na wakati bora, wakati mzuri, moja kati ya penalty ya kiufundi kabisa. Mlinda mlango Christopher John Nyakanda hakujishughulisha kabisa wakati Jeremiah Juma Mgunda anaupeleka kushoto kule kwa mlinda mlango Christopher John Nyakanda. Alikuwa kushoto, mpira unakwenda upande wake wa kulia. Alikuwa kwenye wakati mzuri, wakati bora sana, anawatanguliza Tanzania Prisons. Kuku kishingo hiyo inaitwa.
Kuku kishingo. Nakwenda tena kupigwa ya mbali, lakini akamata goalkeeper Christopher John. Mmoja kwamba ni mbali, lakini anajua kuikevu ile. Mchana anakuja kuweka ndani nafasi nyingine. Wanapoteza bao Tanzania Prisons. Wamiliki ni wa Tanzania Prisons. Jaribu kupambana tena Samson Mbangula. Anacheza ndivyo sivyo, ni foul. Na Chilo Mkama. Punguza matumizi ya namna hii.
Alifanyia disturbance Samson Mbangula Kopro
Joshua Nyantini piga moja nzuri sana ile, akamata mlinda mlango. Nafasi Jeremiah Juma na ikevu ile, lakini imefika mikononi mwa mlinda mlango Christopher John Nyakanda. Cheza mpira moja mrefu huku sasa. Hiyo hapo katika nafasi nzuri. Ameondoshwa kwenye reli ile, mwamuzi anaambia nyanyuka. Omi anaweka ndani kujaribu kucheza. Jumanne Alfadhili anakwenda kuondosha tena Ezekiel Mwashilindi.
akifanyiwa madhambi na kiungo wakati wa Tanzania Prisons Ezekia Mwashilindi.
Idi Bahati kwenda kucheza chini chini, lakini wanacheza wanaondosha Tanzania Prisons.
Kazi kubwa anafanya viungo, alifanya Bahati Idi Kipagwile, alikuwa akimtambuka mlinzi wa kulia Doto Shaban. Papatu papatu za hapa na pale.
Unaweza kusema kama ulikuwa unaukimbia mpira.
Kama alikuwa anaukimbia mpira.
Hii almanusura hii.
Alikutana nayo Jeremiah Juma Mgunda, na hii mlinda mlango Christopher John Nyakanda alitaka kuwazawadia Tanzania Prisons, akawa sharp kuwa yule mpira.
Ali Hamis kwenda kuiweka alipo Rajabu Athuman, kwenda kuzuia njia ile. Yusuf Mlipili.
Uzoefu mkubwa sana
Yusuf Mlipili nyanyua mpira moja juu huku, unajibiwa kichwa, unakwenda kucheza na mlinda mlango Christopher John. Doto Shaban. Joshua Nyantini anakataliwa na Tarik Abdallah. Mmoja asema ni foul.
kwa 50-50 aliweka ile Joshua Nyantini kwa kiungo Tarik Simba wakati anakwenda kugombania ule mpira.
Vitalis jaribu kupita nayo Vita. Kwenda kucheza ule mpira na kwenda nje kona. Rajab Athuman Hassan weka kona chini chini, wanaondosha Tanzania Prisons. Idi Bahati Kipagwile, Fred Silvanus Tangalo, mpira unakwenda nje. Kwenda kurusha Nicodemus Samson. Jeremiah Juma ameuficha ule mpira Jeremiah Samson Mbangula. Mbangula sasa Mbangula, bao la pili. Samson Mbangula, jitihada zake tu anaifungia Tanzania Prisons bao la pili. Kuku kishingo anadonyoa tena bao la pili kwa Tanzania Prisons. Ile ndio naambiwa usikate tamaa, kile ambacho amefanya Samson Mbangula katika eneo la Polisi Tanzania, anauweka kambani mpira ule pale, bao la pili.
Afunga bao lake la kwanza katika kikosi cha Tanzania Prisons, anatanua uongozi. Hakukata tamaa Samson Baraka Mbangula. Kazi nzuri ya Jeremiah Juma Mgunda, alijaribu kufinya, anaondosha mpira ule Chilo Mkama alimgongesha kwenye mguu, na hii ndio kutokukata tamaa kwa mshambuliaji, ndicho ambacho amekifanya Samson Baraka Mbangula Koplo, akitanua uongozi wa kikosi cha Tanzania Prisons akifunga bao lake la kwanza kwenye msimu wa NBC Premier League na kikosi cha Tanzania Prisons. Funga mguu wa kushoto, kuku kishingo. Matokeo mabovu sana kwa kikosi cha Polisi Tanzania.
Karibu tena kipindi cha pili, tunaanza kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza, mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Tarik Abdallah Simba anapita nayo sasa, Tarik Mayanga, mpira unakwenda nje.
Aki overlap kwenda kuongeza kasi ya kushambulia, anapiga kichwa ambacho kimekuwa hakina faida kwa upande wao. Sasa kuinama Vitalis Mayanga,
Jeremiah Juma Mgunda, Jeremiah kaiweka sasa, inawekwa tena nzuri, alikuwa amesukuma.
Chilo Mkama wana overlap ya mlinzi wa kulia Doto Shaban, balipanda kwa kasi,
Mabadiliko, Joshua Nyatini anakwenda kwenye bench. Rajab Athman Hassan anajaribu kuja nayo, Rajab Athman kamata goalkeeper
na ndio kinachopasiwa wakifanye Polisi Tanzania.
anakwenda nje, Rajab Athman na Salum Ali Kipemba. Tarik Abdallah,
Salum Ali Kipemba na Abdallah Abdul Karim Yunus akiingia, lakini Rajabu Athmani akienda katika bench
Tarik Abdallah Simba nyanyua mpira mmoja mrefu ndani huku, kamata goalkeeper Edward anarudisha Yusuf Mlipili. Ali Hamis anacheza foul na Marco Muhilu, kadi ya njano.
kaichukua mapema kadi ya kwanza, alitumia nguvu Marco Muhilu.
Idi kaiweka katika njia nzuri kwa Mayanga Jim Road, hiyo hapo atafanya nini? Hamisi Kanduru tayari amekushaotea kwa upande wa Polisi
Ni Tarik Simba kiungo wa kati,
kwa Blanchard Gabuzinza, cheza tena mpira moja mrefu, gongwa kichwa na Yusuf Mlipili, unatolewa nje, kona. Weka kona moja ndani huko, gongwa kichwa, unaondoshwa kwenye hatari. Vitalis kwenda kusostene Sida, mpira unakataa, anajaribu kucheza ule, kamata goalkeeper Edward Mwakyusa
wanapaswa kuongeza utulivu Polisi Tanzania. Build up nzuri sana ya shambulizi, lakini finishing ya mwisho ya Sostenes Ida imekuwa ni shughuli nzito.
yuko na hivyo ndio vigoma ama shabiki wa Tanzania Prisons.
Wamekuwa wakitengeneza build up nzuri sana ya kushambulia mchezo dhidi ya JKT Tanzania hapa katika dimba la kumbukumbu Sokoine NBC Premier League.
Badiliko wa mwalimu Patrick Odhiambo, mchezo unakaa vizuri, naenda kucheza ndivyo sivyo. Sostenes Ida
Mabadiliko ya kiufundi kabisa ambayo anafanya mwalimu Patrick Odhiambo. Upande wa kulia asili yake Michael Ismail Mpesa aliinua mguu ule Sostenes Ida, Mlinzi wa kushoto ule Samson Nicodemus. Jeremia Kisubi anaonekana kwa mbali kwenye benchi la Polisi Tanzania.
Mbangula yupo, Benjamin Asukile kaiweka ndani nzuri ile. Filimbi kushalia. Tanzania Prisons wa Jela Jela. Hamisa Mustafa Kanduru kwenda kucheza na Idi Bahati Kipogwile. Baki na mchezaji mmoja Idi Bahati kainyanyua. Oh, imekataa ile tic tac. Wanaondosha ile ngoma.
Pumzishwa wana Ismail Mgunda
Wameweka ukuta wachezaji wawili. Mwakyusa anakwenda kucheza ule mpira. Mwamuzi anasema hapana. Mwamuzi anasema hapana. Haiwezi kuwa mkwaju wa penalty. Tazama tukio hilo. Alikwenda juu Edward Mwakyusa.
wakati anadondoka kwenye mpira anaonekana kung'ang'ania Kanduru
Kwenda kucheza mpira ukamtoka. Wako chini wachezaji wote wawili. Silvanus, amini ni goalkeeper Edward Mwakyusa pamoja na Abdul Karim Yunus.
na watasalia na alama zao 5. Alikamata mlinda mlango Edward Mwakyusa aenda kugongana na Abdul Karim Yunus. Huyo ni Robert Munisi, mwenyekiti wa Polisi Tanzania. Pembeni yake ni Anthony Hau, katibu mkuu. Shabiki hao ambao amejitokeza.
Tanzania Prisons. Chilo yenye mpira moja mrefu huku sasa amefika mlinda mlango Edward Mwakyusa. Dakika 90 za mchezo zimemalizika. Mchezo nambari 67 kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Polisi Tanzania